Baada ya muda usiokuwa mrefu, lakini kuanzia aliye karibu na mimi nimkaribishe ndugu yangu Jeff Mbila ambaye yeye anafanya biashara yake ya nguo hapa
Nairobi Toi Market.
Nairobi, Toi Market. Karibu sana Jeff Mbila katika studio zetu.
Okay, asante sana. Kwa majina naitwa Jeff Mwivithi Mbila, mkaaji wa Nairobi kutoka Kitui County.
Safi kabisa. Na karibu na yeye tuko na Eliud Mbio ambaye amekuwa na majukumu wakati mmoja akiwa kama mwenyekiti wa Jua Kali eneo la Kamukunji, lakini kwa hivi sasa bado anashiriki katika biashara ya Jua Kali. Karibu sana bwana Eliud.
Asante sana. Mimi naitwa Eliud Bio. Nafanya kazi ya jua kali huko Kamukunji na ni kazi ambayo nimefanya kwa miaka 35. Kazi yenyewe ni metalwork fabrication.
Na mwisho kabisa kule tuko naye Bwana Makhoha Wanjala, labda uweze kujitambulisha watazamaji waweze kufahamu.
Asante sana Lulu Hassan, nashukuru. Mimi ni mhasibu Makhoha Wanjala. Mimi ni mhadhiri, lakini kwa kuwa hapa leo mimi ni mchanganuzi wa masuala haya ya kiuchumi.
Naam, na tutakuwa tunaungana naye Masi Maluli pia vile vile ambaye anaifanya biashara hii ya nguo, lakini yeye ni kwamba anazichukua kutoka nchi za ughaibuni akizileta nchini na mipango mingi tu atakuwa anatueleza katika siku hii ya leo. Na ikiwa wewe mtazamaji unaangalia, lengo letu ni kuweza kuangalia ni jinsi gani nchi yetu ya Kenya inaweza kufaidika na biashara kwa kufanya kazi karibu na wafanyabiashara, maanake biashara ndio ajira na ajira ndio kipato cha serikali. Lakini hili ndio swali letu katika siku hii ya leo.
Naam, tunauliza hivi mtazamaji, je, ni masuala yapi yanayowahusu wafanyabiashara ambayo wanataka yaangaziwe kwenye manifesto za wagombea? Je, ni masuala yapi yanayohusu wafanyabiashara ukiwa nyumbani pia ambayo wanataka yaangaziwe kwenye manifesto za wagombea?
Na bila shaka zungumza nasi kwa 22422, nenda katika mtandao wa kijamii. Ikiwa hashtag yetu ni Sema 2020. Tunaona kwamba tayari ndugu yangu Jeff anafahamika, unapewa salamu na wengi wanaotizama, onekana kwamba biashara yako wengi wanaifahamu, wanasema tukusalimia. Lakini kwanza kabisa Jeff, kwa kifupi tuambie, umeifanya biashara ya nguo kwa miaka mingapi, ulianzia wapi na hivi sasa imefikia wapi Jeff?
Asante sana. Biashara hii, biashara ya manguo nilianza 2008 mpaka wa leo.
Na unaiendesha vipi? Kuieleza tu kwa mtu ambaye anakutizama kule nyumbani kwamba nguo zako unatoa wapi, unauza wapi, na biashara yenyewe ikoje kwako?
Kwa kusema ukweli, hii biashara si mbaya, biashara ni nzuri na nauza, kwa ukweli nauza nguo za mtumba,
Naam.
na nilianza hiyo biashara 2008 mdogo mdogo, nikagrow, nikaendelea kuongeza maduka, vibanda, na imeweza kunisaidia nifike mahali nimefika na niweze kujimudu kimaisha. Manguo zenyewe mimi nafungua bale, sileti bale kutoka nje. Kuna wenye wanaleta bale, kuna wenye wanaleta bale na mimi nafungua bale, nguo natoa moja moja hapo, nachagua ile inaitangwa kamera. So imenisaidia sana hiyo biashara mpaka ikafanya nikuje kwa studio niweze kuona kama naweza itetea, naweza sema umuhimu wake.
Ehe.
So asanteni sana.
Okay, labda mzee wetu Jeff
Eliud.
Eliud Mbio, tueleze kuhusiana na sekta yenu, biashara ikoje, hali ikoje kwa hivi sasa na unajihusisha na biashara gani kwa hivi sasa?
Yeah. Okay. Kazi yangu hasa ni metalwork fabrication, kutengeneza vitu ya chuma, madirisha, milango, mawheelbarrow, hizo vitu zote, metal boxes na metalwork iko na kazi mingi, vitu mingi, vitu products mingi sana. Na hii kazi nilianza mwaka wa 1987 baada ya kumaliza shule.
1987.
Nilijifundisha hiyo kazi huko huko Kamukunji, ile inaitwa on job training. Unafundishiwa huko na unaanza unaweka biashara yako baada ya kupata ile ujuzi. Malighafi yetu, yani raw materials zetu, huwa tunatumia sana sana vyuma vikuu off cuts, na pia kuna zile tunanunua mpya kwa duka. Na jua kali hasa ni informal sector. Kwa hivyo utapata biashara mingi tunafanya informally.
Informal in the sense that kama ni materials, zile offcuts zimetoka kwa makampuni kubwa kubwa, wanatuuzia and we put it into proper, tunatengeneza vitu ambazo zinatumika kwa jamii ya Kenya na hata nje ya Kenya. Ukiangalia kama masanduku ya shule, kama jua kali ni sisi huwa tunatengeneza. Vitu zile tunatumia unapata ni zile offcuts ama scrap materials ambazo tunaitumia, tunatengeneza vitu mpya, vitu ambazo zinaweza saidia watu.
Naam, kwa kwamba wewe umeifanya kazi kwa kuanzia mwaka 1987 masuala ya jua kali, na mwenzetu Jeff na Mbila pia vile vile amefanya biashara ya mtumba mwaka 2008, anasema alikuwa ni mdogo mdogo na sasa hivi mambo ni shwari sana. Atakuwa anazungumza ni yapi ambayo yakifanywa yataifanya iwe shwari na shwari na shwari zaidi. Lakini pengine kabla tuweze kumkaribisha Masi ambaye amefika studioni, labda kwa dakika moja tu Bwana Makoha, kabla tuzungumze kwa zaidi kuhusu biashara. Umeona kwamba upepo wote hivi sasa unakubali kwamba tukiwezesha biashara ndogo ndogo ni njia mojawapo ya taifa letu kuweza kufaulu. Unadhani kwamba tupo katika njia sahihi?
Ni kweli kabisa, kwa sababu nafikiri asilimia karibu 80 ya wale watu ambao wana ajira Kenya hii wako katika ile sekta ambayo tunasema ni informal, ile biashara ndogo ndogo. Kwa hivyo kama tuna ruwaza ambayo itasaidia wafanyabiashara waweze kusonga mbele, ni wazi kwamba asilimia 80 ya mawazo yetu lazima tuyaweke kwenye ndugu zetu na dada zetu ambazo wako kwa ile sekta ambayo inaitwa informal. Nafikiri ni karibu takriban watu milioni 6 karibu hadi milioni 8 wako katika ajira ambayo tunasema informal, ukilinganisha na pengine milioni 3 ambao wale wako kwa formal sector. Kwa hivyo ni wakati mwafaka sisi kufikiria ni yapi ambayo tunaweza yafanya ili tuweze kuinua wenzetu ambao wako katika nafasi hiyo.
Na bila shaka Lulu anasema kwamba tukizipa kipaumbele tutaweza kufaulu zaidi katika kuimarisha uchumi wa taifa na pia kubuni nafasi za kazi, maana kupitia kazi hizi ndio tunapata nafasi nyingi za ajira.
Naam, tukizungumza kuhusiana na masuala ya biashara kama wazee wangu wameweza kuzungumza hapa, labda tumuulize Makokha kuhusiana na lile swali ambalo tumeuliza watazamaji kuhusiana na manifesto. Je, unahisi kwamba kila kitu kumewekwa ndani ya manifesto hiyo kuhusiana na masuala ya biashara? Manake ni Azimio tu waliweza kutoa manifesto yao, tukisubiri baadhi ya manifesto ambazo zitazinduliwa hivi punde. Yeah.
Nafikiri ni mtindo mzuri sana wa vyama ambavyo vinataka kuchukua hatamu za uongozi kutoa ruwaza, kutoa manifesto, kueleza ni yapi ambayo watayatenda. Lakini nieleze kwamba kiujuujuu nafikiri manifesto hii ya Azimio imeeleza taswira ama mtazamo wao kuhusu biashara, ingawa hawajaeleza kinaga ubaga yale ambayo watayatenda. Lakini pia tunaelewa kwamba manifesto sana sana huwa inakuwa a broad sweep, is a statement of hope. Lakini tunatarajia kwamba baadaye watakuwa na ile sasa technical document ambayo itatuelezea kipengele hadi kipengele ni yapi ambayo wanapanga kuyafanya ili kuinua biashara na maazimio yale mengine 10 ambayo wameitaja kwenye ruwaza hiyo. Lakini nafikiria pia wakati tutapata ruwaza za vyama hivi vyote vikuu ndio itakuwa wakati mwafaka kuweza kuchakachua na kuona ni yupi ambaye anaahidi mazuri zaidi kuliko mwingine
Ambayo ni practical, sio maneno tu.
kabisa. Kwa sababu pia wanapotengeneza manifesto hizi wanazitengeneza katika uchumi uliopo kwa sasa, na tunaelewa changamoto ambazo Kenya inazipitia kwa sasa. Kwa hivyo pia hatutaki mtu atoe ndoto kubwa ile ambayo tunajua kwa Kiingereza tunasema a phantom. Hatutaki mtu atoe jambo ambalo linakufurahisha tu wananchi, lakini ili hali tunajua kwamba akiingia kwenye hatamu za uongozi itakuwa ni vigumu. Lakini maazimio 10 ambayo tumeyasikia kwa sasa nafikiri yanalenga shughuli na jitihada ambazo tunazikumba kama nchi kwa sasa.
Kile ambacho kinaendelea. Naam, bila shaka tunaendelea na mazungumzo, lakini kwa sasa hivi tumeweza kuungana naye Masi Malule ambaye amefika studioni. Labda Masi, pia tukupe nafasi pia, karibu katika studio uzungumze kuhusu biashara yako. Unafanya biashara gani na biashara yako imeanza mwaka gani na ikoje hadi kufikia sasa, kabla kuzungumza kuhusu changamoto na uzuri wake?
Asante. Nilianza biashara Divine Collections ya tunauza nguo za wanaume at large, like kutoka kwa nguo za ofisi, za casuals and viatu na accessories. Nilianza hii biashara It's now turning 10 years. Yeah. So kumekuwa na changamoto zile za kawaida za wanabiashara na I can't complain. Yeah, imenisaidia na najua inasaidia watu wengi. Yeah, inasaidia watu wengi wenye like it's putting food on the table for so many. Yeah. Ni moja ya biashara zenye ni rahisi kufanya.
Naam.
Yeah, to make a living. Yeah.
Naam. Na labda pengine kwa kifupi Mercy, unaposema kwamba umefanya kwa miaka 10 na unasema kwamba unaangalia sana nguo za wanaume, viatu na kila kitu.
Nguo za wanaume.
Unachukua nguo zako wapi? Unachukua vipi na imekuwaje biashara? Kwamba ukianzia tu ulianzia kwenda kuchukua vitu ng'ambo ama ulianzia nyumbani mwanzo ukaona kwamba ipi ndio bora? Kueleza ndo mtu tuone tofauti ya biashara yako na hii ambayo inafanywa na Jeff Mbila ambayo ni ya nguo zake za mtumba, sema yeye anakimbilia kamera ambazo mimi pia nazifahamu, nitakwambia zaidi Jeff, hizo kamera inakuwaje.
Kamera, najua kamera kwa sababu nilianza na kamera nikiwa shule.
Naam.
Nilianza na mtumba. Na I feel like mtumba is kwa watu wengi ni rahisi kuanza kwa sababu haitaki pesa mingi, like a lot of capital, and it's easy to get compared to kusafiri Uganda, kusafiri Turkey, na kuna hiyo ushuru when you're trying to clear your goods. So napenda mtumba kwa sababu ilinijenga, ndio imenifikisha pale niko sasa. Yeah, nilianza kwenda Gikomba, ninapata ile hizo bale, hizo kamera, yes, nauza. Na sasa ndo ikanifanya nikuwe na ile confidence ya I can go bigger, I can try something different. Yeah, so nilitoka hapo nikaanza kwenda Eastleigh, nikaona acha nijaribu Uganda. Uganda kulikuwa na vitu pia mzuri when it comes to prices. Nikatoka Uganda nikaenda China, Dubai, China, yeah, Turkey, Italy, Spain. Yeah, so it's a ni journey, it's a process, but nashukuru Mungu where I am right now.
Ni process.
But as much as sisi wote tunafanya biashara, kuna au like a lot of wanawake wengi sana kama wako Kenya na wanataka kuanza biashara, ni rahisi kwao kufika Gikomba kusema mi nataka kuuza jackets ama nataka kuuza tops ama ni trouser, na wanapata kwa urahisi. Unatafuta maybe around, I think from 10,000 to 50,000. Sahii siko sure, najua rafiki yetu atatueleza. Ni rahisi sana ile kupata hiyo bale na ujaribu kusukuma sukuma ndio urudie mzigo ingine. So yeah, nashukuru sana from the mtumba to where I am right now, and yeah, and
Naam.
Haya, umesikia mdahalo wa mtumba.
Semi kitu.
Anasema Jeff amekuja kutetea masala ya mtumba.
yeah.
Na bila shaka tutazungumza na pia sio kutetea peke yake, ni kuweza kuangalia hiyo biashara ya mtumba inaweza fanywaje ikawa nzuri zaidi. Hata wao wana changamoto zao wakati wananunua biashara zao. Kwa hiyo tutaangalia changamoto za Jeff katika mtumba, tuangalie changamoto za wanajua kali, alafu tuangalie ni sera zipi ambazo zinaweza kuletwa zikaboresha kupitia kwa mchanganuzi muhasibu ambaye ana uzoefu wa masuala ya uchumi, na pia vile vile kama alivyosema anasafiri China, Spain, wapi. Lazima kuna changamoto labda za ushuru, kufikisha mzigo, kufanya vitu kama hivyo. Pia atatuambia ni yapi ambayo serikali itakayoundwa ikiyafanya, basi wote hao watakuwa wanacheka wakielekea benki.
Manake kila mmoja anayefanya kampeni anazungumzia swala la biashara.
Semi kitu. Kwa hiyo wanabiashara ndio wakaapa, wacha waongee, wanaofanya kampeni wapate ukweli kupitia wafanyabiashara.